Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu mwema kwa ajili ya siku nzuri ya Jumatano leo ulivyoifanya ili Mungu tukushangilie, tutafute uso wako Bwana, hata kama itakuwa ni kwa kupapasa papasa, lakini Bwana twende tukakuone. Ninanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari Jehova. Ninakushukuru kwa ajili ya kutupa siku nzuri hii ya Jumatano leo. Ninaomba utuoshe, tutakasa kwa damu yako mwana-kondoo katika roho zetu, nafsi zetu na miili yetu. Baba wa rehema zote, ninakuomba utusafishe. Asante kwa ajili ya siku nzuri, siku ya 8 ya mfululizo wa maombi yetu ya kinabii, ambao Baba tumekuwa tukiutafuta uso wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu mwema kwa jinsi ambavyo umeendelea kutusaidia, umeendelea kutuwezesha Bwana, umeendelea Mungu kututia nguvu, tumeendelea kuona wema wako kwa namna ya kipekee Bwana. Asante Mungu wetu mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunalihimidi jina lako Mungu mkuu kwa neema hii ya kipekee ambayo Baba umeendelea kufanya katikati yetu. Basi ninaomba Roho Mtakatifu unapoturuhusu tena kwenda kusikia neno lako la kinabii asubuhi ya leo, naomba Roho Mtakatifu ukatufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu. Amen. Pendo mwana Mungu, ninamshukuru Mungu leo siku ya 8 ya mfululizo wa maombi yetu haya ya kinabii ambayo Mungu ameendelea kutusaidia tena kwa kweli kutembea katika maombi haya kwa neema yake. Roho Mtakatifu ameendelea kutusaidia, Roho Mtakatifu ameendelea kutuwezesha, Roho Mtakatifu ameendelea kutuongoza, na ninamshukuru Mungu. Na kwa wale ambao yamkini leo ndio wanaambatana pamoja nasi, nitoe tu neno la utangulizi kwamba haya ni maombi yetu ya siku 40 ambayo tumekuwa tukimtafuta Mungu kwa ajili ya kumaliza mwaka 2023. Unajua, leo ikiwa ni siku ya 22 ya mwezi huu wa 11, maana yake tuna siku 8 tu ambazo zimebaki kwa ajili ya mwezi wa 11. Maana yake kwamba tuna mwezi mmoja tu mbele yetu wa kumtumikia Mungu hapa duniani kwenye mwezi wa katika mwaka wa 2023. Kwa tunaona kabisa dhahiri kwamba muda wetu umetutupa mkono, muda wetu umeisha katika mwaka huu. Nadhani wengi wetu tuliokuwa na malengo kadha wa kadha mwaka huu, unaweza ukakubaliana na mimi kwamba almost muda umeisha, ni kama hatuna muda wa kutosha kukamilisha malengo hayo. Haya ni aina ya maombi ambayo tumekuwa tukiyafanya kila mwaka, na mwaka huu tena tunaendelea. Dhamira yetu ni mambo makuu manne tunayabeba. Jambo la kwanza, tunakaa magotini kuomba rehema na utakaso. Kuna mazingira mengi hatujamtumikia Mungu kwa uaminifu katika mwaka huu. Kuna mazingira mengi hatujafanya vizuri mwaka huu. Kuna mazingira mengi tunahitaji rehema za Mungu mwaka huu. Kuna mazingira mengi tunamhitaji Mungu mwaka huu. Unajua jinsi ambavyo wewe binafsi hujasimama kwa uaminifu kulitumikia kusudi la Mungu mwaka huu. Yupo rafiki yangu mmoja wanapenda sana kuniambia, anasema nikiuangalia mwaka 2023 sioni kama nimefanya kazi ya Mungu. Na ni uhalisia kwamba kiukweli hatujamtumikia Mungu ipasavyo, na tunahitaji neema ya Mungu kwa kweli kujipanga kwa ajili ya kumtumikia Mungu ipasavyo. Ndiyo, ninafahamu tunaweza tukawa na malengo yetu, lakini hebu Mungu wa mbinguni aweze kutusaidia tuweze kumtumikia vizuri. Lakini kupitia maombi haya pia tumekuwa tukitumia nafasi hii kumshukuru Mungu aliyekuwa pamoja nasi katika mwaka huu. Tumepita kwenye milima na mabonde katika mwaka huu, lakini Mungu hakutuacha, ametusaidia. Na kwenye eneo hili unaweza ukajua Kuna maeneo gani ambayo unaweza ukawa muwazi mbele ya Mungu kumshukuru? Hebu tuende mbele za Mungu tumshukuru kwa mambo mengi tu. Shukuru Mungu kwa jinsi ambavyo pia kama umeendelea kusimama vizuri kwenye wokovu, tumia nafasi ya kumshukuru Mungu ambaye amekusaidia kusimama. Kusimama kwenye wokovu sio jambo dogo, ni neema ya Mungu. Biblia inasema kwenye Waefeso 2:8 kwamba tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu, sio kwa sababu ya matendo yetu, hapana. Ni neema ya Mungu. Kudumu kwenye wokovu ni neema ya Mungu pia. Ni neema ya Mungu ndugu, ni neema ya Mungu. Unajua kuna majira ulitamani, ulitaka kuanguka, ila Mungu akakuokoa. Kwa neema ya Mungu kuwa hivi tulivyo. Mimi ninaishukuru neema ya Mungu kwa kweli, ninaishukuru neema ya Mungu. Sina lugha nzuri ya kuweza kusema, lakini ninaishukuru neema ya Mungu ambayo imekuwa pamoja nami mwaka huu. Ninaishukuru neema ya Mungu. Jambo la tatu, tutatumia maombi haya pia kumpangia Mungu dua zetu kwa ajili ya mwakani. Tuna mambo mengi ambayo tunaweza tukampangia Mungu, na hapa kwenye hili eneo sasa inategemeana na wewe unataka nini mwakani. Unataka nini mwakani? Unataka nini? Jambo la mwisho ambalo tutalifanya kwenye maombi yetu ya siku 40, tutakuwa na wakati maalum wa kuweka agano la kumtumikia Mungu mwakani, na hili agano tutaliweka mwishoni mwa maombi yetu haya siku 40, ambayo kimsingi agano hili tutaliweka tarehe 24 mwezi wa 12 tutakapokuwa tunamalizia maombi haya. Tarehe 24 itakuwa nafasi nzuri sana ambayo kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 1 mwezi wa kwanza, kwa neema ya Mungu, itakuwa ni siku kama 8 hivi, tutakuwa tunaliombea hili agano. Tutakuwa tunaliombea hili agano ambalo tutaweka la kumtumikia Mungu. Nabii Danieli anamwita Mungu kama Mungu ashikaye maagano. Sasa ninataka tukatumia nafasi hiyo pia tukamwambie Mungu kwa ajili ya agano, tuliombe hilo agano, tuliombe hilo agano ambalo tutaweka na Mungu kwa ajili ya kumtumikia mwakani. Pamoja na haya yote, kuna vitu nimekuwa nikifundisha kutoka pia kwenye somo hilo. Kuna kitu tunakipata katika siku hiyo cha kuomba pia pamoja na maombi yetu mengine. Mimi ni kuombe tu kwamba endelea kunifuatilia. Kwa neema ya Mungu nitakuwa siache kukuletea mwongozo wa maombi kila siku kwa kadiri ya neema ya Mungu. Of course ninahitaji maombi yako pia, kwa sababu ninaelewa jinsi ilivyo ngumu, ninaelewa namna ambavyo adui huwa analeta vikwazo. Kwa hiyo endelea kuniombea. Mpendwa mwana wa Mungu, jana nilizungumza vikwazo vitatu juu ya maombi. Nilisema maombi ni kitu kigumu kwa sababu ndio mahali ambapo tunamshughulikia vizuri shetani, na kwa sababu ndio mahali ambapo tunamshughulikia shetani, yeye hawezi akatuacha tumshughulikie atuache hivi hivi. Kuna mambo mawili kwenye kanisa ambayo shetani anainua vita vikubwa sana. Jambo la kwanza ni maombi, jambo la pili ni Injili. Kanisa lolote la Mungu lililo hai, huwezi ukamkuta shetani anawaacha watu wafanye uinjilisti na waombe. Huwezi, lazima ataibua vita, lazima atamwaga nguvu ya matengano katikati ya hao watu, lazima atamwaga kila anachoweza kuhakikisha kwamba kanisa hilo haliwi hai. Na nikatambulisha jana kikwazo kimojawapo ambacho shetani huwa anakileteleza katikati ya watoto wa Mungu ni dhambi. Dhambi ni kikwazo ambacho huwa kinawasababisha watu wengi washindwe kumtumikia Mungu. Dhambi ni kikwazo kimojawapo ambacho huwa kinawasababisha watu washindwe wakose ujasiri wa kwenda mbele za Mungu kwenye maombi, kwa sababu tukiwa tumemtenda Mungu dhambi, hatuwezi tukawa na ujasiri wa kusimama mbele zake tunaomba. Tunawezaje tukaomba wakati sisi ni wenye dhambi? Unajua mpendwa mwana wa Mungu, maombi ni ushirika na Mungu. Maombi ni ushirika na Mungu. Hatuwezi tukawa na ushirika na Mungu wakati sisi ni wenye dhambi. Yakumbuke maisha ya Adam na Eva mbele za Mungu kwenye bustani ya Edeni.
Mungu alikuwa na ushirika na Adam na Eva kila siku, wana commune kila siku, wanakuwa na ushirika kila siku. Lakini unajua kwamba Adam na Eva walivyotenda dhambi na kujigundua kuwa uchi, hawakuweza kuwa na ushirika na Mungu, walikimbia, walijificha. Ndivyo ambavyo maisha yetu pia yanavyokuwa, mpendwa wangu. Tunapokuwa tumeanguka kwenye uovu, makosa na dhambi, hatuwezi tukawa na ujasiri wa kwenda mbele za Mungu kwa maombi. Hatuwezi tukawa na ushirika na Mungu. Jambo la pili ambalo ni kikwazo kwenye maombi ni ukosefu wa maarifa ya maombi. Ukosefu wa maarifa kwenye maombi. Ukosefu wa maarifa. Unajua mpendwa mwana wa Mungu, maarifa huwa yanakuja kwenye maisha yetu pale tunapokuwa na mahusiano na Mungu, pale ambapo kila siku tunakuwa na muda na Mungu, tunakuwa na muda na Mungu, tunakuwa na muda na ushirika na Roho Mtakatifu. Siku zote Roho Mtakatifu huwa anatufundisha, anatufundisha, anatufundisha vitu. Kwa hiyo tunapokuwa na ushirika na yeye, kuna vitu anakuwa anatufundisha. Tukikosa ushirika na Roho Mtakatifu, tunakosa maarifa ya kimungu. Bwana Yesu akapata kusema kwenye Mathayo 22 mstari wa 29, alisema Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Tusipokuwa tunayajua maandiko, nakwambia mpendwa wangu, hatuwezi tukawa na maarifa ya kimungu. Mahali fulani Paulo anajaribu kuliombea kanisa, anajaribu kuliombea kanisa la Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 9, anasema kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Yalikuwa ni matamanio ya Paulo, yalikuwa ni matamanio ya Paulo kuliona kanisa linajazwa maarifa ya mapenzi ya Mungu katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Alitamani kwamba kanisa linazidi kuzaa matunda katika kila kazi njema na kuzidi sana katika maarifa ya Mungu. Ndio yalikuwa matamanio ya mtumishi wa Mungu Paulo kwa kanisa la Kolosai. Ndivyo ilivyo mpendwa wangu, tukikosa maarifa hatuwezi tukaomba vizuri. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana tukawa tunakusanyika ili tupate maarifa. Maarifa haya yatupe neema, yatupe neema ya kumjua Mungu kwa kina. Kikwazo cha tatu ambacho huwa kinasababisha tushindwe kuomba vizuri ni yule adui, ni yule adui, ni yule adui. Adui ni kikwazo kikubwa kwetu. Adui ni kikwazo kikubwa kwetu. Na unaweza ukajiuliza ni kikwazo kwa kiwango gani? Ni kikwazo kwa namna gani? Jambo hili nitalieleza vizuri kwa undani kesho, lakini ninataka nikupe picha hii. Nataka nikupe picha hii mpendwa mwana wa Mungu. Iko hivi, Shetani amekuwa akitupinga kila wakati, amekuwa akitupinga kila wakati kwenye kila jambo, wakati wowote, mahali popote. Mtoto wa Mungu ukisimama kwa uaminifu kuitenda kazi ya Mungu, lazima shetani atakupinga. Kwa hiyo wewe anza kufuatilia maisha yako ya utumishi wako, utaelewa mara nyingi tu shetani amekupinga, adui amekupinga, hataki ufanye kazi, adui amekupinga. Kwa hiyo anazungumza kwenye Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 5, anasema hivi: basi mimi Paulo mwenyewe nawasihi kwa upole na utaratibu wa Kristo, mimi niliye mnyenyekevu, nikiwapo pamoja nanyi Bali nisipokuwapo ni mwenye ujasiri kwenu. Naam, naomba kwamba nikiwapo nisiwe na ujasiri kwa uthabiti ambao nahesabu kuwa nao juu ya wale wanaodhania kuwa sisi tunaenenda kwa jinsi ya mwili. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha kila mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo, tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapotimia. Ninataka uione taswira hii kubwa ya vita tulionayo katika ulimwengu wa roho, kiasi kwamba Mungu ametupa silaha za kupambana kwenye hivi vita ambazo anasema zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Okay, kwa hiyo utanielewa kwamba maisha yetu ya wokovu yamejawa na vita. Utaelewa kwamba adui halali, hasinzii, yuko vitani na sisi, yuko katika vita nasi, yuko katika mapambano nasi, yuko kwenye vita. Hawezi akalala, hawezi akasinzia, hawezi hata siku moja. Kwa hiyo tunahitaji kuelewa jambo hili, tuweze kulisimamia kwa upana, kwamba kumbe mbele yetu tuna vita vikubwa katika wokovu, na adui siku zote atatupinga. Sasa kesho nitakueleza namna gani adui anasimama kama kikwazo kutupinga kwenye huduma ya uombaji. Utaelewa, utaelewa wewe ambaye kweli una Yesu ndani yako na Roho Mtakatifu yuko ndani yako, utakuwa shahidi namna ambavyo mara kwa mara adui analeta vikwazo kwenye huduma yako ya uombaji. Kila leo, kila leo adui ameleta vikwazo, ameleta vikwazo kukuzuia usiombe, kukuzuia usizame kwenye maombi ya ndani ambayo yanaweza kaibuka na matokeo. Wakristo wengi tumekuwa na maombi ya rasharasha, maombi ya kugusagusa, sio maombi ya kuzama unaibuka na matokeo, sio maombi ya kuzama unaibuka na jawabu, sio maombi ya kuzama unamwambia Mungu sitakuacha kama hutanibariki. Tumekuwa na maombi ya juujuu. Ninatamani katika jina la Yesu Mungu akupe neema kuwa na maombi ya kuzama kwenye maombi na unaibuka na matokeo. Maombi unazama, unaibuka na baraka zako. Oh, unazama, unasema Mungu sitakuacha katika hili mpaka utakaponibariki. Sikubali ndoa yangu iharibike mpaka utakapoiponya. Sikubali mashamba yangu mpaka Bwana utakapoyabariki. Sikubali Bwana niendelee kuishi kwenye uchumi wa namna hii miaka nenda rudi mpaka utakaponibariki. Ninatamani tuwe watu waombaji ambao tukizama tunakuja kuibuka tukiwa na majibu ya maombi yetu. Hebu pokea neema ya nguvu hiyo kwa jina la Yesu Kristo, mpendwa wangu. Pokea neema ya nguvu hiyo uweze kutembea katika ujasiri na nguvu ya Kristo iweze kukusaidia. Na ninatamani tuende pamoja sasa tukamwombe Mungu angalau kwa dakika kadhaa tupate nafasi ya kumwomba Mungu pamoja na maombi mengine. Nadhani hili pia ni ombi kwamba Mungu atupe neema ya nguvu kubwa ya uombaji ndani mwetu, kisiwepo kitu cha kutuzuia kwenye maombi, kisiwepo kikwazo chochote cha kutuzuia sisi kuomba. Haijalishi adui ataleta vikwazo vya namna gani, lakini Mungu atupe neema. Biblia inasema Mungu anaweza kutupa neema. Kwanza anasema kwamba Torati vilikuja kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli vimekuja kwa mkono wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa tunaweza tukamwambia Mungu atupe neema kuweza kudumu katika maombi. Kwa hiyo ningependa kwenda kuomba nawe, na wewe ambaye uko tayari, mpendwa wangu, kumpokea Yesu asubuhi ya leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, aweze kukusamehe dhambi, uovu, makosa na dhambi. Niko tayari kwenda kukuongoza. Wewe ambaye unatamani kumpokea Yesu, unatamani kutengeneza maisha yako na Yesu, unajua haya ni majira ya mwisho kabisa ya mwaka, unatamani kutengeneza na Bwana, hautaki kumaliza mwaka ukiwa kwenye hali ya uovu, unataka kutengeneza na Bwana. Ninataka nikuombe. Hebu sema, e Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe uovu wangu wote, makosa yangu yote, ninaomba Baba unisamehe. Nimetambua hakika mimi ni mwenye dhambi, ninahitaji msaada wako Baba, ninaomba unisamehe, nisamehe Mungu wangu, nimekutenda dhambi katika mwaka huu.
Sistahili hata kuitwa mwana wako. Ninaomba unisamehe, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, ninanyenyekea mikononi mwako, nitakase kwa damu yako, nisafishe kwa damu yako, nioshe kwa damu yako, katika jina la Yesu. Ukinitakasa nitatakasika. Nitakase Bwana kwa damu ya thamani, katika jina la Yesu Kristo. Nitakase Mungu kwa damu yako ya thamani, katika jina la Yesu. Niko tayari sasa kutembea nawe tena kwa upya kabisa katika mwaka huu, katika jina la Yesu. Ninapoenda kumalizia mwaka huu, nipe mwisho mwema katika jina la Yesu. Mungu wangu ninaomba, amen. Subiri nimwambie Mungu kwa ajili yako, subiri niombe kwa ajili yako. Mpendwa wangu, umefanya maamuzi sahihi kabisa, na subiri tuombe kwa ajili yako, Mungu aweze kukusaidia. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, wewe ni Mungu mwema. Kama ungehesabu maovu yetu mwaka huu 2023, yamkini hakuna mwanadamu yeyote angeweza kusimama mbele zako. Lakini kwa kuwa kwako kuna rehema, wewe ni Mungu unayesamehe, wewe ni Mungu unayesamehe. Baba, wewe ni Mungu unayesamehe. Mungu wangu, ninakushukuru. Asante kwa rehema zako pia kumrejesha mtoto wako huyu katika ushirika na wewe. Alikuwa amepotea kama ambavyo pia hata nasi tulipotea, lakini ukatupa neema ya kukurudia Mungu wetu uliye mwangalizi wetu, katika jina la Yesu. Nakushukuru kwa mtoto wako huyu, namwachilia mikononi mwako. Naomba damu yako mwanakondoo ikamwatamia tena, imtakase roho, nafsi na mwili. Umsaidie tena Bwana kusimama katika pendo lako, umsaidie Jehova kutembea katika makusudi yako, umsaidie Mungu mkuu kulitumikia kusudi lako, umsaidie Bwana wa majeshi kutembea katika nuru yako, katika jina la Yesu Kristo. Namwachilia mikononi mwako sasa, katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu na Mungu wangu, twaja mbele zako tukikushukuru Baba kwa ajili ya siku ya 8 ya mfululizo wa maombi haya Bwana. Hata sasa tena wewe umekuwa Ebeneza, umeendelea kutushika mkono, umeendelea kutusaidia, nami naja mbele zako. Asante kwa ajili ya mtoto wako huyu. Ninavunja kila kizuizi ambacho kimekuwa kikizuia mtoto wako kupiga hatua kwenye kufunga na kuomba, kwenye kutafuta uso wako, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu kwa jina la Yesu kila nguvu iliyoachiliwa kutoka kuzimu inaozuia mtoto wako huyu kuomba, inaozuia kundi hili la maombi kuomba, inaozuia kundi hili la uinjilisti kuomba, inaozuia kanisa hili la mtaa kuomba. Ninavunja nguvu hiyo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaondoa nguvu iliyotupwa juu yao inaozuia kuomba, nami ninaachilia neema ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia neema ya Roho Mtakatifu ndani ya watoto wako hawa, Mungu wangu na Baba yangu, ikawainue tena, ikawainue tena, ikawainue tena katika jina la Yesu Kristo, waweze kusonga mbele tena katika kulitumikia kusudi lako kama ilivyoandikwa, kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaomba neema iongezeke juu yake, ninaomba neema iongezeke juu yake, neema ya kuomba, neema ya nguvu yako, neema kutafuta uso wako, neema kutoka kwako iongezeke juu ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu. Neema ya kuomba Bwana, roho ya neema na ya kuomba ikaongezeke juu ya mtoto wako, ukaongezeke Bwana, wewe ukaendelee kumtia nguvu, wewe ukaendelee kumsaidia, wewe ukaendelee kumwezesha katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninaomba Bwana ukae pamoja naye, ukamsaidie mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo. Wako watoto wako wengine wameungana nasi Bwana leo kwenye siku hii ya 8, wanatamani kutembea nasi katika mfululizo wa maombi haya. Ee Mungu wangu na Baba yangu, kama uishivyo, ninawaombea neema, tuendelee kusonga mbele pamoja, tuendelee kutafuta uso wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana uko pamoja nasi, tukiwa pamoja nawe. Tukikutafuta tutakuona Bwana, tukikuacha nawe utatuacha Jehova, katika jina la Yesu. Tukikuacha Bwana, tutaenda kwa nani? Ninaomba Mungu wangu katika jina la Yesu, asubuhi ya leo tembea pamoja nasi, tusaidie Mungu kukaa ndani yako. Wewe ukikaa ndani yetu, nasi tukikaa ndani yako, na maneno yako yakikaa ndani yetu, lolote tuliombalo Baba utatutendea. Nami ninaomba Bwana neema kukaa ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Ninamleta mtoto wako huyu pia ambaye ameshambuliwa na adui, ameshambuliwa Bwana kwenye kila kikwazo, kwenye kila nguvu zilizomrejesha nyuma katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaharibu kila nguvu kwa damu ya mwana-kondoo inamzuia Bwana mtoto wako kutumikia. Nguvu ya ugonjwa ninaiharibu ndani yake. Kila ugonjwa ninaamuru kutoka, kila ugonjwa, kila ugonjwa ninaamuru ugonjwa ndani ya mwili wa mtu huyu, ninaamuru toka kwa jina la Yesu, ninaamuru toka kwa jina la Yesu. Kila udhaifu ndani ya mwili wa mtu huyu ninaamuru toka kwa jina la Yesu, ninaamuru toka kwa jina la Yesu. Ugonjwa kwenye miguu, ugonjwa kwenye mifupa, ninaamuru toka kwa jina la Yesu. Ugonjwa kwenye akili, ninaamuru toka kwa jina la Yesu, ninaamuru kutoka kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa katika jina la Yesu, kansa, ukimwi, kila magonjwa na maradhi ninaamuru toka kwa jina la Yesu ndani ya mwili wa mtu huyu katika jina la Yesu. Ninamweka huru, ninamfungua kwenye nguvu za giza, nguvu za uchawi katika jina la Yesu. Ninamweka huru kwa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu. Baba, ninakutukuza wewe, ndiye Mungu uliye pamoja nasi, kama ambavyo umetembea nasi tangu siku ya kwanza ya maombi haya, na leo ni siku yetu ya 8. Baba yangu, ninaomba endelea kutembea nasi, tusaidie, tuwezeshe Mungu, dumu ndani ya pendo lako. Na ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako wote leo wanaoenda kuungana nasi mahali popote walipo, wanapoenda kuungana nasi kwenye maombi yetu siku ya leo, siku yetu ya 8. Mungu wangu, kama uishivyo, ninawaachilia mikononi mwako, waepushe na uovu, makosa na dhambi, wape nguvu waweze kusonga mbele pamoja nasi Bwana, tukikutumikia katika kicho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Baba, ninaomba amen. Mpendwa wangu, Mungu aliye hai akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Tutembee pamoja tena leo siku ya 8 ya mfululizo wa maombi haya, na Mungu mwema akubariki.